Odi.
Karibu.
Asante.
We mzee, umeamua kunifuata mpaka huku? Haya, umekuja kufanya nini na hapa umepajuaje?
Ukipenda boga utapenda na ua lake. Siku yetu tulivyoonana kule beach, mimi nilikufuatilia mpaka hapa nikapajua nyumbani kwako. Kwa hivyo nimekuja kusalimia, lakini pia kukuletea zawadi.
Nisikilize wewe mzee, mimi sina shida na zawadi zako, sina shida na chochote kinachotoka kwako. Haya, naomba.
Sawa. Pamoja kwamba huhitaji zawadi zangu wala huhitaji chochote kutoka kwangu, lakini naomba basi angalau upokee salamu yangu. Salimiane tu. Sisi ni Waafrika. Naomba usiondoke bila kunisalimia. Basi angalau tusalimiane tu mkononi. Please, nakuomba.
Haya, karibu. Mimi nashukuru wewe kukuja kuniona, na nilikuwa nakuomba uingie hata ndani upate hata glasi ya maji.
Asante. Mimi leo sitoingia ndani. Ndani nitaingia, lakini nitaingia siku nyingine. Leo nimekuletea tu zawadi, naomba upokee zawadi yangu.
Na jamani, hata maji.
Usijali, nitakuja, nitakunywa, nitapumzika, nitalala kwa muda wa kutosha sana. Leo tupokee zawadi yangu. Pokea zawadi yako.
Asante sana.
Asante. Lakini pia naomba leo unipe tu mawasiliano yako ili tuwe tunawasiliana. Naomba niweke namba yako ya simu hapa. Thank you. Asante.
Bye.
Bye.
Usisahau kunicheki.
Poa poa poa. Usijali.
Ndugu yangu, hapa akili yangu haipo sawa kabisa. Unajua siku mbili tatu hizi mwanamke wangu alipata ujauzito, lakini kwa bahati mbaya mimba yake ikatoka, na kile ambacho mimi nakihisi kikubwa, familia yangu imehusika kwa hili jambo. Ndio maana hadi wamefika hatua ya kutoa kafara bila mimi kujua.
Familia yako imejuaje kama mwanamke wako ana mimba?
Mwanamke wangu alichokosea ni kwamba aliwaeleza baada ya kuambiwa na ujauzito. Yaani hilo ndo kosa lao kubwa. Yaani wakishajua tu kwamba na ujauzito wanaanza kufanya zile mila zao. Kwa hiyo zile taarifa zilikuwa furaha sana kwao.
Katika kosa ambalo umelifanya kubwa, hilo ni mojawapo. Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho ulikuja kuniomba ushauri, nikakwambia kuwa unatakiwa kumwambia mwanamke wako ukweli. Ungekuwa umemwambia haya yote yasingetokea. Umeona sasa uzembe uliofanya.
Na kweli hilo ni kosa kubwa sana ambalo nilifanya. Nilipaswa kumshirikisha kwenye kila kitu ambacho kinaendelea, naye ajue na achague upande. Lakini hili limeshatokea. Sijui hapa nafanyaje. Yaani nawaza nikienda kumshirikisha atalipokea vipi?
Narudia tena kwa mara nyingine. Nilikwambia kuhusu wanapokeaje hizi taarifa au wanalichukuliaje hili swala, atajua yeye. Lakini wewe jukumu lako ni kumwambia, alafu yeye atachagua sasa ni kunyoa au kusuka. Matokeo yake hujamwambia. Umeona kitu kikubwa kilichotokea? Umeona?
Sasa mimi nakushauri, inabidi umwambie mke wako ukweli, kila kitu ambacho kinaendelea katika familia yako, ili mradi yeye ajue. Akishajua sasa, yeye ndo ataamua abaki na wewe au yeye aondoke. Na kama anakupenda, mimi naamini atabaki na wewe, na kama hakupendi ataondoka.
Sawa, acha nifanye hivyo.
Mimi binafsi naamini matokeo mazuri yatapatikana.
Sawa, acha tuone.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
Mke wangu, samahani. Kuna kitu nataka nikwambie kinahusiana na hii hali iliyotokea ya ujauzito wako kuharibika. Unajua familia yangu mimi inaendekeza sana imani za kishirikina, kuanzia mama yangu mpaka kaka yangu mkubwa, wote wanaendekeza imani hizo. Kwa hiyo ndio maana hata nyuma ilikuwa inatokea mwanamke yeyote ambaye anapata ujauzito wangu lazima mimba yake iharibike. Hizo ni imani za kishirikina ambazo zipo kwenye familia yangu.
Kwa hiyo Nelson, kwa hiyo ulikuwa unajua, si ndio? Eh? Ulikuwa unafahamu. Nelson, kwa nini hukuniambia toka mwanzo? Eh? Kwa nini hukuniambia? Si afadhali hata ungeniambia tujue tunatatuaje hili swala. Kwa nini Nelson hukuniambia?
Sikutaka nikushirikishe kwenye hili kwa sababu nilikuwa najua hii vita haikuhusu. Nilitaka nipambane kimya kimya ili kuhakikisha unakuwa salama pamoja na mtoto aliyeko tumboni. Lakini kilichokuja kusababisha hadi mimba iharibike ni ndugu zangu kupata hizi taarifa. Naomba unisamehe sana kwa kilichotokea. Najua mimi ndo mwenye makosa. Pengine ningekushirikisha, tungetafuta namna mbadala sahihi wa kuliepuka hili. Naomba unisamehe sana.
Nikusamehe? Hmm? Unataka nikusamehe, si ndio? Nikusamehe. Kama unataka nikusamehe Nelson, mrudishe mwanangu. Mrudishe mwanangu.
Bahari ikichafuka, matokeo tsunami. Upepo wa dhambi ukikukumba, inakushuka thamani.
Unaona? Huwezi hata kuongea.
Oh, tope langu limechafua, badala kwenda imerudi dunia.
Umeniulia mwanangu Nelson.
Umezunguka, ubaya nilotenda umenirudia. Kikweli bado mi siamini kama nanitesa mapenzi, ugumu naipata, roho yangu inauma. Mbona mimi nilimuamini,
Vivian, wewe ni mwanamke mzuri sana Umesumbua moyo wangu kwa muda mrefu sana. Ama kweli wewe ulikuwa unastahili kutafuta kwa staili hii
Kweli baby.
sana sana sana.
Sasa baby, si unajua mwanamke sio unatongoza tu siku hiyo unakubali. Mwanamke lazima uike kidogo.
Yes. Lakini kwa kweli sioni kama ulikuwa na lingo, ulikuwa unastahili. Kwa sababu ni bonge la queen.
Nikwambie kitu mpenzi wangu. Hata wewe ni mwanaume handsome sana. You are so handsome.
Kweli.
Kweli baby.
Lakini hata kama mimi sistahili kuwa wako.
Kwa nini?
Umeona macho yako yalivyo? Noma sana. Alafu na nywele kama Jennifer Lopez akiwa amezikata amezipunguza. Mimi naamini kwa bongo hii hayupo kama wewe. Yaani hata ule uchovu wote na muda niliopoteza nimeona ni muda mfupi sana. Yaani umeprecise muda niliopoteza kupata wewe.
Usijishushe baby, wewe ni mzuri sana.
Kweli.
Kweli mwanamke yoyote akikuona lazima atamani kuwa na wewe.
Basi mimi sina cha kusema zaidi ya kukushukuru.
Baby, unaenda wapi tena?
Naam. Nakuja sasa hivi. Subiri nakuja.
Ah, sawa. Mungu. Ah. Ah, mama. Mungu wangu, Mungu wangu. Ah. Oh. Yesu wangu. Ah. Ah. Ah.
Jasmine. Jasmine. Basi fungua mlango nisikilize. Just open up the door. I want to talk to you, babe. Hey? Sweetheart. Babe, just listen up. Give me one chance. I want to talk to you, babe. Just 1 minute. Baby, naomba ufungue mlango tuzungumze tafadhali.
Sitaki kukuona Nelson. Sitaki kukuona. Sitaki.
You know what? Nakupenda. I love you so much. Just give me 1 minute. I want to talk to you, babe. Tuzungumze tuyamalize haya. Hata hivyo, I am not in their side. Sipo kwenye upande wao. Nimeshatoka huko. That's why I'm looking for the way forward to change this. Please, naomba unipe nafasi moja tu nizungumze na wewe. Tumalize hii changamoto ambayo tuko nayo. Jasmine, just open up the door.
Nelson, tafadhali naomba ondoka. Sihitaji kukuona Nelson, sitaki.
Baby, najua. Please, naomba tafadhali tuje tuzungumze. Fungua tuje tuzungumze.
Wangu, naomba unisamehe sana kwa kile kilichotokea. Nimekueleza haya kwa sababu nahitaji sana kuwa huru na nilitaka kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye familia yangu, lakini haya yote ni matokeo ya mila na desturi ambazo ziko kwenye ukoo wetu. Nimeshiriki mara kadhaa kwenye hii dhambi, lakini kwa nilipofikia nilitaka nijitoe, nisiwe sehemu ya kile ambacho kinaendelea, na nishawafuata mara kadhaa kuambia kwamba mimi sihitaji kuendelea tena na hizi tamaduni, lakini majibu yao walikuwa hawataki hata kusikia, hawataki hata kuelewa. Ndiyo maana kikatokea kilichotokea hadi kufikia hapa. Ndio maana nimekuja kukushirikisha ili tuone tunajiondoaje kwenye hii kadhia.
Kwa hiyo Nelson, labda pengine umefikiria kuna namna yoyote tunaweza tukafanya au tunaweza tukapata solution yoyote itakayotusaidia sisi kutoka kwenye hili jambo?
Hapana, kitu ambacho nilikifanya ni kwenda kuzungumza nao tu ili nijitoe salama kwenye hili swala, lakini majibu yake yalikuwa yanasikitisha. Hakuna aliyekuwa anataka mimi nijiondoe. Ndio maana nikataka nije nizungumze na wewe, nikueleze ukweli na tujue sasa tunatoka vipi kwenye hii hali, kwa sababu akili yangu peke yangu ni kama ilikuwa imestaki hivi, haioni njia ya kupita tena. Labda kwa sababu tuko wawili tunaweza kujua njia gani ambayo inaweza kutuondoa salama hapa.
Nelson, hivi unakumbuka niliwahi kukuambia kuhusu mama mmoja niliyowahi kukutana naye akaniambia maneno mengi ya ajabu na ya kutisha?
Yeah, namkumbuka.
Sasa mimi nina wazo. Mimi nilikuwa ninaomba tunyanyuke mimi na wewe twende kwa yule mama, pengine anaweza akatusaidia, kwa sababu inaonekana anaijua vizuri sana hii familia na inaonekana na mambo mengi sana yanayohusu hii familia.
Sawa, mimi nimekuelewa, na kama hilo litakuwa ni msaada, basi mimi niko tayari tuende. Nashukuru sana mke wangu.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon,
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
oh, oh, Mola nipe ujasiri. Dunia imejaza mengi yanayoonekana na yasiyoonekana. Linapotoweka jua hapo ndipo hofu na mashaka hutanda. Siyataki ya ukoo, lakini kivuli bado kinaniandama. Nimelivaa tabasamu la bandia, lakini moyoni nimelifuga bomu la machungu. Tatokaje na tafikaje? Nyuma naona mwanga, lakini mbele naona kiza kinene kimetanda. Hadi lini, hadi kuishi na hiki kivuli?